E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa The World of Entertainment? Karibu tena katika chaneli yako pendwa ambayo tunakusogezea mambo mbalimbali ya kiburudani ambayo yanakuwa yanatokea ndani, lakini bila kusahau nje ya Tanzania. Sisi tuna cross the border ili kuhakikisha kwamba tunakuletea habari ambayo inaeleweka, mambo yote ya kiburudani sisi tunakuwepo hapa kwa ajili ya kukusogezea. Na kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe, like, comment na kushare. Ukisha subscribe tu unakuwa mtu wa kwanza kuweza kufikiwa na taarifa mbalimbali zinazohusu mambo ya kiburudani. Na leo nipo na story ya Mange Kimambi, ambapo Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ni masaa takriban 17 ameweza kupita, ameweza kuposti klipu hii ikiwa inamuonesha mrembo Rita na akiwa ameambatanisha hapa na maneno akisema kwamba nahisi hii ndo video ya Miss Rita iliyoleta shida. Yani hii ndio ilikuwa the last straw for King'ang'a. Nahisi alipoona hii video na vile yeye hana tako la kutikisa, ndo akamwambia Dai, unaona mwanamke wako ananizoea vibaya, do something. Ndo Dai kumpigia mkuu wa kituo cha polisi Mbweni. Itakuwa Dai na King'ang'a wanataka huyu dada apotee kwenye mitandao ili watu wasahau. Sasa dada mwenyewe ndo kwanza anaitumia nafasi vizuri, anajiposti kila siku. Then Mange Kimambi akaweka emoji za kucheka, yani wakisema wasahau yaliyopita, wa move on, Rita anajiposti upya. Ndo wakaona wajaribu kumtishia na polisi ili aogope kujiposti posti. Alafu tena akamalizia kwamba na nyie polisi badala mumshauri Dai aache, akaweka hapo maneno ambayo sio sahihi, nyie mumsaidie kuonea wanawake. Akaweka hapo kama anamuuliza, kama anauliza nyie mumsaidie kuonea wanawake zake, akaweka hivyo. Sasa kuna wadau mbalimbali ambao wamekuja waka comment kwenye upande wa comment section, wengine wakawa wasema kwamba hata kama ni wewe Mange ungefanyaje? Afu akaweka emoji ya kucheka. Mange Kimambi akareply kwa mdau huyu akasema da, afu akacheka. Okay, mwingine akasema kwamba akaweka emoji za kucheka akasema kwamba asiende raha ya mtuhumiwa kutafutwa hivyo basi, akacheka na wengine akacheka. Sasa comment zimekuwa ni nyingi kuhusiana na hii issue ya Rita ambayo kila siku imekuwa, yani kila siku imekuwa inaibuka kwa namna tofauti tofauti, na Mange Kimambi of course huwa ni mfuatiliaji sana wa haya mambo ya umbea umbea. Sasa drop your comment hapo chini kwamba hichi kinachoendelea kiko sahihi au ni namna gani.